Habari zenu wa Tanzania, karibuni katika kipindi cha Minibuzz. Kama kawaida, tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, je, Watanzania tunafahamu kuhusu mswada wa haki za kupata habari? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, ni sawa kumkataza mtu kufanya kitu anachokipenda kwa sababu kinamnyima amani?
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak, niko na mwenzangu
Naitwa Masaya kudownload, ukipenda unaweza ukasema askari wa getini ambaye analinda, anakesha kama tekisi usiku mpaka mchana, mimi kama tekisi.
Eti, Leo kama mnaona wajumbe wetu tumewatoa kituo kimoja na tunawapeleka kituo kingine, na kama kawaida yetu tunakuwa tunawadrop barabarani kama wakitaka kushuka katikati ya safari.
Ndio, ndio.
Lengo kubwa na dhumuni ya kipindi hichi cha Minibuzz ni kuwaelimisha wananchi, lakini pia kuwapa wao fursa ya kujadili mada ambazo tunazileta katika meza kwa siku ya leo. Kama ndio hivyo, leo tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza tutakayojadili kwa siku ya leo inasema, je, Watanzania wanafahamu kuhusu mswada wa haki ya kupata habari? Na kama wanafahamu, je, watatumia hiyo haki ya kupata habari? Na mada ya pili.
Mada yetu ya pili tutazungumzia mtu kumkataza mwenzake kufanya kitu ambaye roho inapenda kwa sababu yeye kinamnyima amani. Ndio.
Basi kabla hatujaanza rasmi kujadili mada yetu kwa siku ya leo, tupate break kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Mkalie super glue, msitoke, tunakuja sasa hivi.
Yeah. Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza leo inasema hivi: je, Watanzania wanafahamu kuhusu mswada wa kupata habari na wanaitumia haki yao kupata habari?
Kweli kabisa. Mpango mpya wa kimataifa uitwao Open Government Partnership, yaani ushirikiano wa kiserikali iliyo wazi, yaani ushirikiano wa serikali ulio wazi, ambayo imefanya serikali duniani, huu ushirikiano umefanya serikali nyingi duniani kuanzisha sheria ambayo itahamasisha serikali kufanya mazungumzo na wananchi. Na hapa Tanzania kumekuwepo na miswada mingi iliyopitishwa bungeni. Nyinyi kama Watanzania, nyinyi kama wananchi, ambayo hii miswada inawahusu, mmechukua haki yenu ya kufuatilia miswada hii?
Ni baadhi wanaofuatilia kitu kama hicho, wengine hajui. Sasa kama mtu wa kijijini huwezi kumwambia ingie kwenye Google, atajua?
Okay, wewe mwenyewe binafsi una tabia ya kufuatilia?
Hawezi.
Tusiongelee watu vijijini, tukuongelee wewe kama mjumbe wetu wa leo.
Nafuatilia.
Unafuatilia. Mzee pale, unaweza kuniambia wewe unafikiri Watanzania wengi wana tabia ya kufuatilia hii miswada hata kama wamepata hiyo fursa?
Watanzania wengi hawana kwa sababu ya uelewa wa Tanzania. Elimu tulionayo ni elimu ambayo ni duni sana.
Kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti ili kupata mwanga na ukina zaidi katika mada yetu. Twendeni kwenye Zama Ndani.
Kulingana na utafiti tuliofanya ni wananchi wanakiri kupata taarifa wanapokwenda katika sehemu mbalimbali za utoaji wa huduma. Kwa mfano wakienda kwa watoa huduma ya maji, asilimia 44 wanaulizia taarifa na miongoni mwao asilimia 42 wanapata zile taarifa. Kundi ambalo lilikuwa na idadi chache tu ya wananchi ambao wanapouliza taarifa wanashindwa kupata taarifa ni vyama vya kisiasa, ambapo asilimia 30, takriban asilimia 30 wanaomba taarifa, lakini asilimia 13 tu ndo wanaweza kupata. Kwa kama asilimia 27 wanakuwa hawajapata taarifa katika vyama vya kisiasa. Lakini kwa ujumla, afya, maji, mashuleni, wanapoomba taarifa wanapewa taarifa. Sasa taarifa wanazoziomba hatukuliingilia hilo kwa undani zaidi. Dhana ya wakati nadhani ni dhana ya muhimu sana, na tuliangalia katika utafiti huu. Tuliwauliza Watanzania wanahisi ni muda gani, kulingana na makadirio yao, ni ndani ya muda gani wanapaswa kupata taarifa, na utafiti wetu unaonyesha dhahiri kwamba kuna makundi mbalimbali yanatoa mida tofauti. Kwa hivyo hakuna muda uliotengwa kwamba ndani ya muda fulani wananchi wanapoulizia taarifa wapate, na hiyo inadhihirika kabisa katika matokeo yetu ya utafiti. Nadhani hapo hilo linaeleweka, manake mswada wa takwimu hasa una ni dhana ya kukusanya na kupublish matokeo ya takwimu, lakini ukanganyiko kidogo uko katika mswada wa Access to Information na Media Services Bill, ambapo moja inaangalia ni mswada wa upatikanaji wa taarifa na pili ni mswada wa vyombo vya habari. Nadhani hivyo vitu viwili ndio vinakanganya kwa kweli. Nadhani jambo la msingi lilojitokeza hapa, tuliwauliza, tuliwapa vipengele ambavyo vingeweza kuwepo katika mswada huu, na sehemu kubwa ya wananchi wanaonekana kuwa na nia ya kuwa na mswada ambao utakuwa na misingi ya kuwa hold accountable ama kuweza kuwachukulia sheria viongozi wa serikali ambao wanashindwa kuwapa taarifa pindi wanapotaka kupata taarifa. Asilimia 47 walisema kwa kweli hilo ndio jambo la kutilia msisitizo zaidi. Nadhani na sisi tunavyozidi kuchambua mswada huu wa upatikanaji wa taarifa, tutaangalia kwa undani zaidi kuangalia haswa kama haya yamezingatiwa.
Tumerudi baada ya hiyo zamandani. Natumaini kwamba tumepata mwanga wa kutosha. Wangapi kati yetu hapa tunaamini kwamba upatikanaji wa taarifa hizi utasaidia kupunguza au kuzuia rushwa na maovu mengine yanayofanywa na baadhi ya viongozi wa umma?
Nyoroshe kidole.
Labda tungenyosha vidole, wangapi wanadhania upatikanaji wa taarifa hizi? Moja, kali 80%.
Mimi nasaidia kwa kweli.
Tuna sababu kwa nini tumeuliza swali kama hili. Kwa sababu kutokana na utafiti uliofanywa na Twaweza kushirikiana na Uwezo na uliochapishwa katika kijarida cha Sauti ya Wananchi, na wenyewe walipata kwamba kuna 80% ya watu wanafikiria hivyo hivyo kwamba taarifa hizi wananchi wakipata taarifa hizi viongozi wa umma watawajibishwa na watawajibika pia.
Ndio.
Kaka kule nyuma, una mtazamo gani kuhusu hii?
Lakini tatizo linatokea pale ambapo yani hujui kwamba mimi haki yangu ni ipi. Kwa hiyo ukikutana na mtu akwambia kwamba hii huduma unayoitaka unatakiwa utoe kitu kidogo, wewe utaona ni sawa, manake utaona kama ndio utaratibu. Lakini yote hiyo kwa sababu yani hujui haki yako. Kwa hiyo habari inavyo, yani kama watu kila mtu atajua huu muswada kwamba ni haki yake ya msingi kuufahamu, na mtu akaufahamu, utapunguza rushwa kwa viongozi kama ambavyo tunavyosema.
Viongozi wanapotoa taarifa ambazo vitu ambavyo havipo, unakuta magazeti yanapoeleza kwamba sijui kuna swala kiongozi fulani kala rushwa au iko hivi na hivi na hivi na hivi, unakuta kile chombo kinafungiwa na ile habari waliotoa ni ya ukweli, unakuta kile chombo kinafungiwa. Kwa hiyo mswada bado mimi naona kwamba ni mswada mzuri, lakini hii hali ya kufungiwa vyombo vya habari itaisha?
Yeah. Mswada huu ukipitishwa, kuna baadhi ya vipengele vinasema kwamba mtu atafungwa yoyote yule atakayetoa taarifa ambazo zitatishia maslahi ya umma,
Cha kwanza kabisa kwenye kipengele hicho, mimi nilikuwa natamani Watanzania kwanza tuusome kweli mswada, tuuelewe. Tusipopewa uhuru wa kusoma na kuuelewa, vipengele kama hivi ni kweli vitatuumiza. Kwa sababu tumekuwa tukiona viongozi wetu wakiwa wanatumia vipengele kama hivyo, sheria za mwaka 76 sijui za habari, kutumia kipengele kidogo sana kufungia uhuru wa gazeti kwa sababu tu wameeleza ukweli wa uzembe uliopo ndani ya viongozi. Sasa kwa mfano kipengele anachosema tunatishia maslahi ya umma, inawezekana ikawa haitishii maslahi yetu sisi, ile imegusa viongozi pale juu, lakini kwa sababu Watanzania tujausoma tukaelewa vizuri, watafunga na tutaridhika.
Kwanza viongozi waelewe kwamba wana mkataba kati ya mimi mtawaliwa na mtawala, na mkataba wetu ni kwamba yeye aniongoze vizuri na aniletee vitu ambavyo mimi navitaka. Sasa inapokuja kwenye habari, ataniletea namna gani wakati yeye anataka kunigandamiza? Anaanza kuniwekea vipengele kama hicho tulichokuwa tunajadili sasa hivi kwamba mimi nitafungwa. Sasa nikikuuliza haki yangu kama tu
kama tu hiyo taarifa haitakuwa na maslahi kwa wananchi.
kwa hiyo sio kwa wananchi hapo, ni kwa maslahi ya mtawala, kwa sababu mwananchi ndiye anayeleta ile kwamba jamani, hali yetu ni hii na hii na hii.
Kwa hiyo tunataka tupate hiki na hiki, kwa sababu ndio mkataba wetu.
Mi nadhani hicho kipengele of course ni muhimu kikawepo, kwa sababu wakati mwingine ni kweli kinaweza kikahatarisha usalama wa taifa, kwa sababu habari inaweza ikajenga na ikabomoa pia, uhuru ukizidi. Lakini cha msingi hapo ni kupima hiyo habari kwa uhakika kwamba kweli hii ilikuwa na dhamira ya kuharibu usalama wa nchi.
Ukiwa msema kweli lazima uonekane mbaya. Bila shaka mnajua. Naweza kuwa najua kiongozi kafanya kitu kama hiki, mimi ni mwandishi wa habari, nitaitoa hiyo. Nikitoa lazima nitafuatiliwa. Nitafuatiliwa mpaka nilipo na lazima nitazulika. Hiyo imo Tanzania. Ndio maana Tanzania tunazidi kuumizwa kutokana na nini? Uoga. Viongozi wameshatutishia uoga sana. Kwa hiyo huwezi kujitetea. Au labda umejitoa, mimi lazima nitetee kitu kama hiki. Hakuna nyuma atakaye kusupport.
Sasa hivi vyombo vya habari ule uhuru wanasema wakati mwingine umepitiliza. Sasa uhuru ukipitiliza naunga hoja ya mjumbe aliyopita pale. Uhuru wakati mwingine ukipitiliza na kwa madhara, na hasa nyinyi waandishi wa habari. Sasa hivi waandishi wa habari mnaweza mkanunuliwa na chama chochote kile, kiwe chama tawala, bana naomba uandike habari zangu tu. Kwa hiyo wewe ukinunuliwa kwa chama tawala, ina maana lazima ukande upinzani ili wewe uweze kupata chakula.
Lakini hapa lengo lako sio kwa mwandishi wa habari kununuliwa kutokana na ile taarifa anaitoa, ni kwako wewe kupata information, taarifa.
Ile taarifa
Sasa wakati mwingine taarifa nayepata wakati wewe umenunuliwa, utaniletea taarifa sahihi? Huwezi kuniletea taarifa sahihi.
Mpaka sasa hivi tumeshai kuomba taarifa yote ambayo inatuhusu sisi maisha yetu ya kila siku ambayo imepitishwa katika upande wa serikali za mitaa, tumeshai kuomba kwa sababu tusije tukawa tuna
labda serikali za mitaa
Naomba.
Serious, mimi nishaomba. Nilishawahi omba serikali za mitaa, na kati ya kitu nilichoomba ni mapato na matumizi.
ukafanikiwa kupata.
Nilichojibiwa kwa kweli hakikuwa cha kistaarabu.
Walisemaje? Kwa sababu ni haki yako.
Walikataa wakasema mimi ni kama nani naye hoji mambo kama yale.
Wewe ni kama mwananchi na mwenye haki.
Nilifikia pale nikaondoka. Ikaja ikafika siku ya mkutano, nilihoji tena lile swala. Mwenyekiti alisema nimetumwa na Chadema.
Sasa aliyekuwa na mjibu ndio inaonyesha jinsi upeo wake na elimu yake ilivyo duni, kwa sababu angetakiwa amwelimishe taratibu zote ambazo angefuata huyu, hata kama kulikuwa na makosa yako hapo katikati, huyu ambaye alikuwa hayajui amuelimishe, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuelimisha.
Sasa tatizo katika hiyo liko wapi?
Tatizo ni nini?
Tatizo liko kwenye kwamba yule ambaye anatakiwa atoe taarifa hakuelewa kwamba yeye ameajiriwa na huyu bwana.
Uelewa.
Sasa yeye akaona kwamba yeye ni bosi kuliko huyu.
Wakati mwingine taarifa ya mapato na matumizi, ukienda kwenye ofisi ya mtaa, hata ingekuwa bungeni, kuna kipindi chake. Ina maana angeenda wakati wa mkutano wa hadhara, watu wako wengi pale, wote wanahitaji kupata ile taarifa. Lakini ukienda wewe kama personal, naomba taarifa, ina maana wewe utapewa taarifa, akija mwingine anapewa taarifa. Hivi kuna umuhimu wa kikao?
Labda nitajibu.
Kwa hiyo lazima ufuate misingi na kanuni ya kupata ile taarifa.
Kasema atakujibu, hebu mjibu.
Huyo hapo anajitetea.
Kuna mtu amesema atamjibu.
Mimi mwenyewe nilienda kuomba kweli nikiwa personally, lakini nilipewa jibu ambalo kwa kweli halikuniridhisha. Nikaenda nikatulia, nikasubiri siku ya mkutano, ina maana ni wa watu wote. Nilijaribu kuomba tena, jibu nililopewa ni kama nililosema, na sikupata sapoti ya wananchi.
Au
Ndio maana
Aha.
ulionekana mumbea.
nasema uelewa
Hiyo support aliyekuwa anaiongelea mama. Mama alisema kwamba tunatakiwa tupate support ya wananchi.
ya wananchi
Ushirikiano
Hiyo support ya wananchi ambayo ni ushirikiano ukuipata kaka kule nyuma.
sikuipata.
Kuna kipindi maalum ambacho wanatoa mapato na matumizi, especially kwenye mikutano ya hadhara hii. Unajua kabisa jamani, mapato na matumizi yanatolewa kwenye vipindi fulani, lakini inafika pale ambapo wananchi wa serikali husika ya mtaa kwa kipindi kirefu hawajapata habari, ndo hatua ambayo imechukua huyu kaka kwenda kudai hiyo taarifa.
Okay. Okay, kwa kuanzisha ushirikiano wa serikali iliyo wazi, serikali imeanzisha tovuti gani Masai?
nani www.wananchi.go.tz.
Je, mtashirikiana na serikali katika kutoa maoni?
Yaani mnatoa maoni pale, mtashirikiana
Katika hiyo mtashirikiana na serikali kutoa maoni?
au mtasukumiziana, nenda mwenyewe, nenda mwenyewe.
Labda mimi nitakusema kwamba kushirikiana tunaweza tukashirikiana, lakini hiyo WW aliyotamka Masai kijijini.
Tutashirikiana.
Dot wananchi
Sasa kijijini shughuli yake ndipo inapoanzia hapo.
www.wananchi.com.
Hiyo WW aitafute wapi?
inaanzia kwenye W.
Mheshimiwa WW kijijini hawezi kubonyezeka.
Hiyo itakuwa kwa watu wa mjini tu, wale wanaoelewa hiyo WW. Lakini kwa watu wa kijijini itakuwa ni ngumu, na watu wengi wako kijijini, hawako mjini. Watu wengi walioko kijijini hawajui hiyo WW.
Sasa elimu duni kama tulionayo sasa haiwezi kumfanya Mtanzania akaweza kupata hiyo taarifa, hata umpelekee WW hata milioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi WW hata mjini mtoto wa darasa 7 hajui hata hiyo internet cafe ziko wapi.
Hii swala la WW si kwamba ni kwa kijijini tu, hata hapa mjini sawa. Kuna watu wanakaa hapa mjini, lakini kuingia kwenye hizo hapo ni kazi kutokana na jinsi shughuli zao zilivyo.
Wewe unaona watu wa vijijini watapataje taarifa?
Hiyo kwa mbinu mbadala
Nafikiri ingebuniwa namna ambavyo labda wanaweza wakatumiwa message hata kwa simu, manake ile inakuwa ni rahisi kuzisoma yani kuliko namna nyingine yoyote, manake watu wengi wana simu sasa hivi.
Hata kama ni kupiga simu, mtu akiwa na nani anaweza akapiga simu, anataka kupata habari fulani, anapiga simu.
hapo.
Kwa mfano kuna baadhi ya sehemu ukienda ukimuuliza mtu WhatsApp ni nini, anakuambia ni aina ya mboga mboga. Sasa hebu niambie, WhatsApp ni aina ya mboga mboga?
Kweli kweli.
Sawa. Kaka kule nyuma, kaka kule nyuma.
Zipo kabisa hizo.
Niko karibu sana na huyu. Ni ukweli vijijini, kwa sababu kufika ni ngumu. Kwa mfano hizo WW amesema kuingia ni ngumu. Mijini tutapata wengine kwa staili hiyo, lakini kwa vijijini kuwe na utaratibu mwingine, kwa mfano wa kusema kweli kukusanya vipeperushi labda.
Mimi ningeshauri vipeperushi viwemo, radio zipo nyingi sana hapa nchini sasa hivi. Serikali ikubali kuingia gharama, hasa serikali kuu, kwa sababu ndio ina serikali za mitaa.
Yeah.
Serikali kuu ikubali kuingia gharama kwamba serikali za mitaa na yenyewe watumie radio zilizoko za watu binafsi na za mashirika na nini bila kujali.
Okay, sawa.
Alafu pili, kuna magazeti.
Yeah.
Yale magazeti yaandikwe kwa lugha ambayo ni rahisi kwa kila mtu kuweza kupata kuisoma na kuelewa.
Kila mtu kuelewa. Sawa. Imeonekana kwamba kupata taarifa kwa kila Mtanzania ni muhimu, lakini wajumbe wetu wameulizwa swali, huko vijijini tutawafikiaje? Kuna baadhi wamesema inabidi tutengeneze vipeperushi, wengine wamesema kuwa kuna mikutano ya serikali za mitaa, na kuna wengine wamesemaje, Masai?
Wamesema kwamba hii njia ya kutumia tovuti peke yake ile kidogo inaweza ikasumbua. Kwa hiyo kule kupatikane kule kwetu kijijini, tutupiwe ile vipeperushi ndani ya kikao tusome.
Kwa sababu ni haki yao kwa wao kupata taarifa, kupata fursa na kupata taarifa yoyote au habari yoyote.
Ndio,
Kwa hiyo tutafute njia, mbinu mbadala za wale wa vijijini ambao ndio asilimia kubwa wapo kupata hizi taarifa na habari. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili.
ndio, ndio.
Lakini Masai, kabla tujaenda breki, kuna watu ambao wangependa kufuatilia mada hii, wangependa kutoa hoja, waende wapi?
Kuna yule pale naona kama ananyorosha simu yake, atembelee ukurasa yetu ya Facebook, aandike tu Minibuzz Tanzania, atapata pale mada nyingi sana pale, na yeye atatoa hoja yake pale, itafuatiliwa na wenzake wataona, nao itawapa mshamsha, nao wataendelea kuchangia.
Ehe, aende wapi? Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Ndio, msiondoke, mkalie gundi.